Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa mara ya kwanza Nandy ameweza kufunguka kuhusu akaunti yake ya Instagram kudukuliwa, na pale jana tunaweza kuletea info kuhusiana kwamba akaunti ya Nandy imeweza kurejeshwa. So which happened, mimi naitwa Official Rizma wa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. So kupitia akaunti yake ya Instagram Nandy ameweza kufunguka kipindi ambapo akaunti yake ilipoweza kudukuliwa, yeye alikuwa anahisi nini, na ameweza kuwashukuru watu kadhaa, na Nandy ameweza kuandika kwamba haikuwa rahisi kuweka smile kwenye nyuso za watu wangu wa karibu. Well, nilikuwa napitia wakati mgumu. Hii akaunti ni nusu ya mafanikio yangu ya muziki. Shukrani za dhati kwa TCRA, na ameweza kuwatagi hapo TCRA Tanzania na business partner wangu Empower Africa, bila kumsahau kipenzi changu akamtag Billnass. Maskin, ulikuwa uko tayari kabisa kuniachia akaunti yako ili tu niweke amani na furaha kwenye uso wangu. Nakupenda sana na asante kwa kuwa na mimi kwa kipindi hichi. Nisiseme mengi, kazi iendelee. Ndio kitu ambacho Nandy ameweza ku open up kupitia page yake ya Instagram. Ameweza kuwashukuru TCRA, lakini vile vile tumeona ameweza kuwashukuru Empower Africa. Hawa ni watu ambao wanafanya nao kazi katika mziki wake, lakini vile vile ameweza kumshukuru mume wake mtarajiwa Billnass Bilinenga. Na nimepitia katika upande wa comment na nimeweza kuona Billnass ameweza kucomment akisema kwamba karibu tena mke wangu mtarajiwa, akiweka emoji za kopa na kusema kwamba nakupenda tu. Ndio kitu ambacho Billnass ameweza kucomment katika hii posti ambayo Nandy ameweza kuiposti kupitia page yake ya Instagram. Ni kwa mara ya kwanza kabisa Nandy ameweza ku open up hii situation baada ya akaunti yake ya Instagram kuweza kudukuliwa. Una mtazamo gani juu ya issue? Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. NewVisionVTC Driving School ndio amenifanya mimi Official Rizma wa Mama niweze kuzungumza na wewe hapo ulipo na kuambia kwamba shule bora kabisa kutembelea si nyingine bali ni NewVisionVTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika page yao ya Instagram kwa kuandika NewVisionVTC Driving School, lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika NewVisionVTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama, tukutane next time.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.